Yes, basi tuanze kibongobongo na leo bwana, tuko na Tana kutoka kwenye kundi la Female Gang, moja kati ya kundi la hip hop ambalo linaundwa na Barbie Mia pamoja na Tana mwenyewe. Sasa stori zilizopo mtaani ni kwamba kundi hilo la hip hop la Female Gang limevunjika, na hii ni baada ya kutomuona Tana kwenye ngoma mpya ya Level Up, ambapo humo ndani yupo Barbie Mia tu peke yake. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwa walimwengu, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kimemfanya Tana asiwepo kwenye ngoma hiyo ya Level Up? Na walimwengu wakasema kwamba inasemekana kwamba Barbie Mia pamoja na Tana hawako sawa. So tuko na Tana huyu hapa ame step in kwenye refresh na anatuchana kuhusiana na hiyo issue.
Hizi ni collabo za Killy ambazo zinatoka kama series, naweza nikasema season 1, season 2, season 3, lakini inajumuisha rappers tofauti tofauti, lakini pia inawapa nafasi hata new coming rappers. Hata ukisikiliza ngoma hii mpya ya Kili Records Level Up, kuna Mkorinto humo ndani, kuna Tyson, kuna mtu mzima Nyandu, alafu kuna Barbie Boss. Sasa mimi nafikiri kwa namna moja nyingine Barbie Boss pia alikuwa ananiwakilisha vile vile, kwamba isingekuwa labda mdada mule ndani ndo tungekuwa tunaongea mengine. So mimi nafikiri everything is tusikilize ngoma tusha shoot. Kwa hiyo tunasubiria tu tarehe gani ambayo tunaweza tukaachia ngoma fresh, kundi haliwezi kuvunjika. Yeah. Kwangu mimi siwezi nikaiongelea sana kwa sababu mimi sio mpanga mipango. Watu wameshoot na vitu kama hizo. Mimi nafikiri tu nafasi yetu ikiwa Killy ana play part kwenye nafasi yetu kama kupush ngoma, kutushutia videos, kupromote migoma na kutupa nafasi ya kurekodi mara kwa mara. Mimi naona kwangu ni nafasi kubwa sana. So yeye kuendelea kupromote ngoma zake pia ni sawa, lakini ngoma zetu pia zinakuwa promoted, so mimi nafikiri tu ni poa. Yeah.
Tutegemee video lini pia ya Lord Music na nyinyi?
Very soon, very, very soon. Maana tayari tushashoot, kwa hiyo tunasubiria tu tarehe gani ambayo tunaweza tukarelease. Kwa hiyo watu inabidi tu wakae karibu na social media zangu.
Au mipango kama imevurugika hapa baada ya chuma hichi kutoka, kwa hivyo mipango sasa imevunjika sasa. Sasa sikiliza, Lord Music mtuache kwanza. Tuna shughuli na hii ngoma kidogo.
No, wata. Hamna, mipango haijavurugika. Tumesha shoot kama nilivyokuambia Due, elewa. Tusha shoot nini? Mimi na tatizo kama tatizo hapa. Unaulizwa nyinyi wasichana mnawezaje kuishi pamoja, mnawezaje kufanya kazi pamoja, msigombane na nini? Kundi halitaweza kuvunjika kweli? Nafikiri hii ni moja kati ya kitu ambacho pia kimewashtua watu kwamba da, mbona Tana hayupo kwenye hii ngoma? Pia hata kwenye comments za watu wanazo comments wanasema kwamba Tana angekuwepo angeua sana na vitu kama hizo. Lakini nia na madhumuni pia ni kuwapa nafasi upcoming rappers kama Barbie Mia. Mimi nimesikika na migoma kibao ambayo iko mtaani inalia, collab ninazo nyingi. Killy anafanya kazi kubwa sana kupromote ngoma, so she ana muda wake pia. Na moja kati ya kitu kizuri ambacho nimefurahi pia ni mimi kutokuwepo kwenye collab hii ya Killy, akapewa nafasi Barbie Mia ili asikike vizuri. Maana tungekuwa wawili sasa ingekuwa kuna comment fulani fulani zinakuwa zinakata sana. Yeah.
Lakini pia bwana, story mpya kutoka kwa walimwengu anasema kwamba mrembo Tana kutoka kwenye kundi hilo la Female Gang ambalo inasemekana kwamba limevunjika, inasemekana kwamba Tana ni mjamzito, na kama ambavyo unaweza kumuona hapo inaonekana kama vile amenenepa fulani hivi. Hebu mzoom vizuri. Kama ambavyo unaona hapo inaonekana kama vile amenenepa fulani hivi. So walimwengu wanasema kwamba Tana ni mjamzito. Haya, Tana, mtuambie bwana, walimwengu wanasema wewe ni mjamzito. Ya kweli haya ama ni maneno maneno tu?
Kutunisha. Hamna kunipa ujauzito. Sijampata.
Yaani hauna boyfriend, hauna mpenzi, hauna mchumba?
Mimi sina mchumba, sina boyfriend, siko kwenye mahusiano.
Sasa huu ujauzito umetokea wapi?
Sina ujauzito.
Kwa Roho Mtakatifu.
Jamani. No what's
By the way, wanayekufahamu wanaona umeongezeka, umenenepa na mwili wako pia.
Unajua nakumbuka nilifanya interview Wasafi. Nikaambiwa nimepungua sana, nafanya nini au naumwa. Leo nimenenepa, naambiwa eti mjamzito. Binadamu. Noma sana. Noma.
Hamna, unajua hali ya maisha, maisha yanabadilika. Pia binadamu tunabadilika, tunakuwa, tunaongezeka, tunapungua kutokana na hali halisi. Yeah.
Mimi nimeipenda hiyo, lakini sasa inabidi uwe na kiasi, yani kama unakuwa usio unatengeneza watu mashaka, yani umekonda mgonjwa, umekonda hivi. Umenenepa, umenenepa.
Hapana.
Hakuna balance.
Hamna balance yoyote, mwili wote ni mzuri tu, na nafikiri nilishaliongeleaga nikasema kwamba tu comfortable na mwili wako, ukiwa tu ukivaa nguo unapendeza, nini unajipatia uhemi, unakuwa tu sawa.
Basi sawa, hongera. Hongera. Hongera, maana watu watazungushia kwenye interview, watazungushia mnaona tumbo.
Ama mimi si bigi, mimi siku zote ni BIG, kwa hiyo I don't care.
So una mpango kuanza mazoezi au kwenda sema kitu kimekubali?
Anko, tumemaliza? Afu wewe. Oya wewe.
Oya wewe.
Sasa siku hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunafanya exclusive interview na Tana, ndio siku hiyo hiyo tulikuwa tumemuita pia Baby Mia kwa ajili ya kufanya naye exclusive interview ili kuweza kubalance story. Sasa wakati Tana amemaliza interview anatoka kuondoka na Baby Mia naye alikuwa anaingia. Sasa wawili hao bwana walipishana mlangoni. Sasa ni manusura wazichape. Siku ya vikumbo hivi ambavyo walipigana ndugu zetu. Tuko na mbona kama kimeumana hivi? Tuone hapa ilivyokuwa.
Sana tuenzetu.
So tukapata nafasi ya kupiga story na Baby Mia na kutaka kufahamu ni kwa nini hawaelewani mpaka wamefikia hatua wanapigana vikumbo na vitu vingine kama hivyo. Ila maneno ya walimwengu bwana, inasemekana kwamba Baby Mia alimsnitch Tana. Baby Mia, mtuambie.
I don't know, man. Sijui. Sidhani kama kuna kitu kinachoendelea between me and Tana. All I know that we good. That's najua hivyo, ndo maana hata nilivyoingia nilikuwa naonesha furaha. Yaani kwamba kwanza sijaonana naye siku nyingi sana. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye mimi kumuona hapa kimenifanya nifurahi kumuona mwanangu. Nilikuwa na expect zile bigi hongera sana, najua ndio wakati nini uko busy, lakini mimi najua tu labda ungenitafuta, ungenicheki, tunge solve matatizo ambayo yapo, kama kuna tatizo kweli lipo. Lakini nimeingia mtu ananipiga kikumbo, I was like maybe sijui labda ndo hii, yani hata I don't get it, mwenyewe sijaelewa mpaka dakika, yani still bado haijaniingia akilini, sijaelewa mpaka sasa. Wewe unaonaje? Unaona imekaa sawa?
Mimi naona haijakaa sawa kuanzia kwenye ngoma kutokuwepo.
Ah, wow. Sasa linapokuja upande wa Tana sijaelewa sasa hapo yeye anakwama wapi, kwa sababu yeye mwenyewe alishafanyaga huko hizo series, yani hizo series ambazo nimekutajia hapo, Bongo Superstar, Magazi Juto, Punchline Puncher, ukienda Tana yupo.
Na yeye si ashafanyaga pia series. Kwa hiyo hii ni series ya sasa hivi, unaona ni kila mwaka
Kwa hiyo Kili na yeye ameona sasa hivi anipe nafasi na mimi,
unaona sasa hivi hatua ya kutrain kwa watu ndio wanatengeneza uhalisia tu sasa hivi.
Sijajua, I don't know man.
Hamna mambo.
Labda nafasi ambayo nimepewa mwenzangu labda hajapenda au imekaaje, sijajua. Oh, mimi ndo naona imekaa kama hivyo, kwa sababu hata kama ingekuwepo wewe yani siwezi hata kuongea, nitaongea maneno mengi bwana, nitatoka nje ya line. I don't want to talk about it. Kama amekunja fresh, mimi sina noma na yeye, mimi I'm fresh. Taendelea kupush kazi, taendelea kupiga kazi, madude yataendelea kutoka every day, all day, non-stop, boom kuba. We don't wanna hate, yani hatutaki bad energy. We want good energy. Akija na good energy, we vibe. Akija na bad energy, tutamweka pembeni. Hatuwezi, au sio wanangu? Mimi we don't need bad energy.
Sure, sababu matokeo sia nyimbo yetu nzuri, kwa sisi tuangalie mashabiki tu, tuombe mashabiki waangalie kazi basi.
For real, like,
Au mengine da tuyaombee hayo wala tukutane nayo wala.
mi bana namshukuru sana mwanangu Tana kwa kunipiga kikumbo fulani. Da. Oa wanangu, sio poa. Wewe unajua mwanao sana.
Afu na wewe mbona hata ingekopo wewe, ungekuwa.
Hamjaonana muda gani na kwa nini hamjaonana? Tunaamini kwamba pengine mnatakiwa mwe mnaonana au mnaishi pamoja.
Kutokana tu kuna situation ambazo zimetokeza kwangu mimi hapa binafsi, ndio maana nimeamua kidogo kama kukaa pembeni, ndio maana unaona hata sasa hivi kazi zinaenda, kwa sababu kuna muda nilikuwa kama sipo sawa hivi. So I wanted my own peace of mind, okay? Kwa hiyo katika huko kwenye peace of mind nilikuwa najaribu sana kuongea na bosi Kili. Kwa hiyo Kili nahisi labda kwenye kunitoa huko katika hizo kuniona labda siko sawa, ilibidi sasa akaona wewe inabidi niyafanye mindset yako iwe active, kwa sababu I can see you, you can get there, I can see your energy, I can see your passion, I can see there's no one like you. Kwa nini sasa tusifanye kitu? Kwa nini nisifanye nafasi? Na pia Female Gang tumeshafanya, mmeona kuna Balaa, kuna My Life, kuna Ni Wewe, kuna Amen. Now tujaribu kufanya kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta challenge kwenye game. Kama umeona hata Tana mwenyewe hakutegemea hichi kitu. Hebu imagine that. Ni vitu fulani vya kushtua. Mimi mwenyewe yani mpaka tunarekodi ngoma mimi na mwenyewe siamini yani. Mpaka nasikia ni Nyando anakuwa kwenye verse mwenyewe siamini, lakini kwa maelekezo ya kila alivyonielekeza kwamba mwenzio ameshafanya big time. Kwa hiyo mimi right now anataka nikupe na wewe nafasi, muda wako ni huu pia, na wewe you need your spotlight, so go. Ndio maana ndo kitu kama hicho umeona, lakini da bwana wewe wanangu, sema nilikuwa namfuata yule, nilikuwa namgonga yule nyinyi. Sema ndio hivyo tu yeye. Kama ubaya ubaya tu, au nyama mama, kama ubaya ubaya anko. Ubaya, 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 alafu over like it's nobody's business as long as tunafanya kazi, pesa inaingia. Mimi sihitaji maneno mengi. Nataka tufanye kazi, nahitaji pesa. That's all. I'm here for business. Sihitaji urafiki, sihitaji uwana, sihitaji undugu, sihitaji chochote. I just need people ambao wanaweza kunifanya mimi niweze kufika mbali zaidi. Ndio watu ambao nahitaji sasa hivi. Nahitaji pesa, nahitaji sehemu ambao nipo, mtu ambaye ananisaidia, ambaye sijui bla bla bla. I got no time for that. Nipige kikumbo, mimi naona tu sihitaji, si, yani ukishanipiga kikumbo ni kama you don't wanna my energy no more around you. Yes, ndo maana umekipiga kipungo sijui kikumbo sijui energy yangu. Whatever man. Yeah. Yeah, so that's it. Lakini wanangu nyewe, hebu tuliongelee hili.
Nimeshangaa kinono.
Kwani nyewe mnalichukuliaje? Hapo nyana kama mmechukulia poa nyinyi bana mimi.
Nimeshangaa kinono kwamba bwana inabidi hamna. Sasa umeona Bigi.
Wewe mbona umenizuia nisimfuate pale?
Kwa nini sasa? Sasa mtu kakukataa vile, ukimfuata kule mkizidi labda kama ana vitu vyake kichwani, si mnaweza mkagombana.
Unajua
No, no, vitu vingine tasolve, utaongea na Bigi mwenyewe.
Kwa upande mwingine unakiacha kinapita kwanza, baadaye mnatafutana muda tofauti, mnaweza mkayajenga mkaongea na kaa sawa.
Let it flow. Sure.
Kikao.
Oya kama ubaya ubaya. Mimi sielewi. Changanya.